Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha muendelezo wa mkutano wa Wito wenye Baraka ambacho kinarushwa moja kwa moja kutoka mjini Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Anthony.
Anthony Miago.
Tupatie utaratibu wa siku ya leo.
Naam. Naam, utaratibu wa siku ya leo ni utaratibu wa aina yake kwa sababu tutaendelea na somo letu la anguko la Babeli sehemu ya 5. Kwa wale wanaotufuatilia nadhani si jambo jipya sana, masomo yetu yamekuwa na miendelezo mbalimbali. Kwa hiyo leo tutaendelea na anguko la Babeli sehemu ya 5. Vile vile tutapata kuhudumiwa na kwaya ya vijana wa Gilgal wakija na wimbo unaosema Kutazama Kalvari. Lakini baada ya hapo itakuja kwaya ya kanisa wapate kutufungulia kwa wimbo wetu mkuu wa mkutano. Lakini nina matumaini kwamba yupo aliyekwisha kujiandaa kwa ajili ya ombi.
Ndio, Eringo Mwita atakuja mahali hapa kwa ajili ya ombi kabla ya kwaya ya vijana ya kanisa la Gilgali kusimama. Lakini nipate kusoma jumbe fupi ambazo wewe mtazamaji umepata kutuma. Huyu anasema Mungu awabariki kwa mahubiri mazuri, amen. Hajaandika jina lake. Mwingine anaitwa Cosmas anasema anatokea Mara, nimepata kujifunza sana, asanteni sana kwa kutoa neno la Mungu. Kevi kutoka Rombo anasema asante kwa neno lako. Petro Hamisi yeye anasema anatokea Kigoma, ujumbe umenigusa. Mwinjilisti, na kuomba ukaniombee, dhambi inanilemea, mimi naomba ukaniombee. Huyu hajaandika jina. Teresia Erisha Mtawa yeye anasema tunaendelea kubarikiwa. Nikukumbushe tu mtazamaji, ni kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako nasi tutapata kuendelea kusoma kama ilivyo kawaida. Basi kwa wakati huu tumkaribishe Ringo Mwita kwa ajili ya ombi.
Naam, Eringo Mwita, karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Tunasema asante Kristo, umekuwa nasi tangu mwanzo wa haya mahubiri mpaka masaa haya na yanapoendelea. Kristo, tunasema asante pia maana umetuongoza kufikia wakati huu. Mtumishi wako anaposimama katika mahubiri haya ya wito wenye baraka, yakambariki yule aliyeko karibu na aliyeko mbali, aweze kukufahamu wewe zaidi na zaidi. Na hapo Kristo utajionyesha wewe ndo mkuu, ndo mfalme anayetarajiwa kuja. Kristo, katika masaa haya tunakabidhi watu wote wenye magonjwa, wenye changamoto mbalimbali, ukaweze kuwagusa na kuwapa hitaji la moyo wao. Hatuna mengi ya kuomba, najua Kristo utatenda tangu sasa mpaka milele. Amen.
Kutazama Kutazama mti uniangalie, atwambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Ninapojaribiwa ghafla, shetani atanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika Watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya. Karibuni sana wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji mahali kote mliko. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Tunaendelea na somo letu la anguko la Babeli sehemu ya 5, kwa sababu somo hili lina upana wake. Unajua Mungu wetu mwema ametufunulia mambo makubwa ili yanapotokea tusishangae sana, kwa sababu tayari ametuonyesha. Cha msingi ni sisi kujiandaa kwa makini ili Kristo atakapokuja sote tupate kuokolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Somo hili lilikuwa ni la pekee sana, na ukiangalia katika kitabu kile cha Ufunuo 17 pale unaona, unajua Biblia jamani, wakati mwingine unaweza kufikiri inatukana, lakini ni kusudi la Mungu kuanisha hali halisi ya maisha ya mwanadamu pamoja na uhusiano wetu na yeye. Uhusiano wetu na yeye. Anasema hivi katika kitabu kile cha Ufunuo 17 ambapo tulijifunza vizuri sana. Ufunuo 17 anasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba. Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 6 na 15 hadi 18, tutarejea mahali pale. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na kama mtakumbuka tulisema Maji mengi ni jamaa, lugha na mataifa. Anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Yaani wafalme wa nchi wametengeneza mahusiano na huyu mwanamke. Kumbuka tutaendelea kujifunza huko mbele. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Kumbe mwanamke huyu amejaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Neno la ajabu sana. Eti hilo ndio jina la huyo mwanamke. Jina la mwanamke huyo anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Mstari wa 15, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona, anatafsiri sasa maana yake hapo, anasema kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba, huyo mwanamke, na ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Maana yake huyo amekalia watu wote. Kwa maneno mengine na kwa ufupi zaidi, amekalia watu wote. Kila unapokwenda huku na kule, yeye yupo. Ana uwezo wa kutawala mataifa sehemu mbalimbali. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, na hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Na hii tuliona miaka 1500 Martin Luther alipoanzisha vuguvugu kubwa la kuwafanya watu wafuate Biblia na kuachana na udanganyifu ambao unafanywa na baadhi ya viongozi wa dini. Msisimuko huo uligusa mataifa mengi sana. Wakasema kwa nini tufuate kiongozi ambaye anadanganya watu wengi? Anasema maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Anasema hapo, anasema mwanamke yule uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme. Kumbe una utawala. Una utawala rasmi kabisa huo mji. Hapo hapo tu. Ni mji ambao una utawala maalum. Pale pale. Anasema wenye ufalme. Wenye ufalme. Manake ni utawala ambao una ufalme. Una kiongozi. Na kiongozi huyo ni wa dini. Tena ni wa serikali. Alafu amejihusisha kwa sababu ni kiongozi pia ana wawakilishi mbalimbali kote duniani. Ndio maana yake hapo. Wenye ufalme na ufalme juu ya nchi. Ni mji uko ndani ya nchi, tena unawakilishwa na mabalozi mbalimbali katika dunia. Katika dunia. Sasa ukichambua mji huu ni upi? Tutaendelea kujifunza, wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu.
Mungu awabariki sana. Sasa tunaangalia mbele. Huyu mwanamke kahaba Babeli mkuu ni nani? Ni nani? Hebu angalia katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 32 hadi 33. Anasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Yaani ukiambiwa kahaba au mwanamke kahaba ni mtu anaye ameolewa, anatafuta wanaume wengine ndio nje ya mume wake aliyefunga naye ndoa. Huyo ndio ni nani? Ndio kahaba. Na anajaribu kuelezea, anasema watu huwapa makahaba wote zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote kwa ajili ya mambo yako ya kikahaba. Kumbe huyu mwanamke ni wa ajabu, yeye ndio anahonga wanaume. Anahonga wanaume waje kwake, anajipendekeza kwa wanaume, anajipendekeza kwa wafalme, anajipendekeza kwa wakuu ili waje kwake. Na matokeo yake wanakuja wale wanaume wanatangua maagano, kwa sababu wewe uliyeolewa unapokaribisha wanaume wengine, maanake unavunja maagano, unavunja zile taratibu za ndoa, unavunja zile taratibu za ndoa. Sasa wapendwa, ningesema hivi, kahaba ndivyo alivyo, anaacha mume wake, anafuata wanaume wengine. Mimi nimeoa, nina mke wangu, na Kinyunyu naye ameoa, ana mke wake. Kefa ameoa tena kwa ndoa, ana mke wake, ana mke wake. Kumbe sisi tuliooa tunajua wivu ulivyo. Haleluya! Sisi tuliooa tunajua wivu ulivyo. Mimi nikikaa pale karibu na mke wangu, nikikaa na mke wangu, nimezoea kukaa na mke wangu karibu. Sasa ninapoingia ndani ya kanisa nikakuta kabwana kamoja kamekaa karibu na mke wangu, nitakaangalia jicho baya, kwa sababu naona aka bwana kamekujaje kujaje sehemu hii? Kamekuja kujaje sehemu hii? Mimi hapa, mimi style yangu, mimi mke wangu hapa. Haleluya! Haleluya! Umeona? Kumbe sisi tuliooa tunajua wivu ulivyo. Wivu ulivyo. Hebu fikiria chumba chako ambacho unakitandika vizuri, mama anakitandika vizuri. Bahati nzuri, bahati mbaya umesafiri. Alafu ulikuwa ukienda wapi? Unakwenda mahala. Ghafla zile safari ulikuwa unataka ukae siku 5, sasa umekaa siku 2 kwa sababu ya shughuli umezimaliza kule. Ukaamua kurudi mapema. Mwanamke alijua kwamba utakaa siku 5. Alafu wewe umewahi kurudi, tena umerudi usiku. Unaingia ndani ya nyumba, unamkuta mwanaume mwingine. Jamani, hali ya namna itakuwaje? Niambieni nyi wenyewe, hali itakuwaje? Yaani mahali hapo, hilo ni vurugu kubwa sana, ugomvi mkubwa sana, mapambano makubwa, ngumi ngumi, kwa sababu mahali hapo si mahali tena mahali salama, kwa sababu ya wivu. Haleluya! Ndio maana Mungu anaitumia lugha hiyo hiyo, jinsi mwanaume aliyeoa anapoona mwanamke wake ameingia mahusiano ya kimapenzi na mume mwingine au na wanaume wengine. Mungu anasema kwamba wivu mlionao nyinyi wanadamu ndiyo hata mimi Mungu wenu ninasikia wivu. Nasikia wivu. Kwa maana hii, wewe ulipobatizwa, Unajua ulipobatizwa unaapa. Unajua nilikuwa nikisoma baadhi ya liturujia za sisi wa Kristo, unaapa. Unasema nitakuwa mfuasi wako Kristo. Yule mchungaji anakuja pale anakuapisha. Je, umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndio, namwamini. Utafuata sheria zake na amri zake na neno lake? Ndio, nitafuata. Je, umekubali kuacha anasa zote za dunia na mambo yake yote? Ndio, nimeacha kuziacha anasa zote na mambo yake yote. Kumbe kuna maneno mengi unaapishwa pale kabla ya kubatizwa. Ndipo unapokwenda kubatizwa, unazamishwa ndani ya maji. Unazamishwa ndani ya maji. Yaani anasema nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unazamishwa ndani ya maji. Ile kuzamishwa ndani ya maji manake unasema nazamisha dhambi zangu zote na maovu yangu yote na kila kitu changu kichafu, natoka sasa. Unapoondolewa kwenye maji, natoka kama kiumbe kipya. Hayo ni matendo halisi ambayo unaapa na malaika mbinguni wanashuhudia, na wanadamu wenzako walioko pale na wenyewe wanashuhudia kwamba kweli mwenzetu amemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekubali kutii amri zake na maagizo yake. Haleluya! Haleluya! Sasa ndivyo kanisa la Mungu ambalo Mungu amelikabidhi neno lake. Amelikabidhi neno lake. Kanisa ni chombo maalum ambalo Mungu ameweka duniani, ameliweka duniani. Ndugu zangu wapendwa, nataka kuambia kanisa limewekwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Limewekwa na Mungu mwenyewe ili kupitisha hekima na maarifa na neno la Mungu na neno lake Mungu kwa ulimwengu. Nataka nikwambie, limebeba sheria, limebeba sanduku la agano lenye amri 10 za Mungu kwa ajili ya ulimwengu wote. Wanadamu ambao shetani anawachanganya watu wanapoingia ndani ya kanisa, wanafundishwa ukweli zote, wanafundishwa neno lake Mungu, wanafundishwa maagizo yake Mungu, na wanaandaliwa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Kumbe kanisa ni chombo chake Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, kanisa ni chombo chake Mungu. Na Biblia inafananisha kanisa kama mwanamke, na mwanaume ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe aliyelinunua kanisa hili kwa ajili ya kurithisha uzima wa milele. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo ili tupate kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Isaya anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Isaya 54 mstari wa 5 anasema Isaya 54 mstari wa 5 anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mataifa na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Haleluya! Mungu wa dunia yote. Kumbe kanisa ni mke na Mungu ni mume wetu. Bwana asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22 hadi 27, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Akalijitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase, Na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Haleluya! Kumbe Kristo ndiye mume kama kichwa na kanisa ni mke kama mwili. Kumbe Yesu amelipenda kanisa lake, anatumia njia zote kulitakasa kanisa lake. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15 Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Upendo wa kweli ni kuheshimiana katika ndoa. Haleluya! Ni kuheshimiana katika ndoa. Yesu anataka tuheshimiane katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, kanisa linapoacha neno la Mungu, amri zake likageuka, kanisa linapoacha neno la Mungu na amri zake linageuka kuwa kahaba. Kanisa linapoacha amri zake ambazo Mungu ameziandika, hata kama ni kipande kidogo, hata kama ni kipande kidogo, kanisa linapoacha amri zake Mungu linageuka kuwa kama kanisa kahaba. Ndiyo yule mwanamke wa Ufunuo 17. Ufunuo 17, yule mwanamke kahaba ambaye ana jina la siri Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ni kanisa lililoacha amri za Mungu, lililoacha amri za Mungu. Na anaposema limezini na wafalme, maana yake limekubali kusikiliza maagizo ya wakuu badala ya mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme, muumbaji wetu, mwokozi wetu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Badala ya kubeba sheria za Mungu na kuambia ulimwengu, limekengeuka, limeacha amri za Mungu, limeacha maagizo ya Mungu, limeacha neno la Mungu. Hata kama linafuata baadhi ya maneno, lakini sumu ni sumu. Sumu ni sumu. Ni wenyewe mnashuhudia jinsi kanisa lilivyoacha amri za Mungu. Tunashuhudia katika Biblia Mungu aliandika amri zake 10 kwa mkono wake, kwa mkono wake. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17, pale ziliandikwa amri 10 za Mungu. Na ndio maana Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu hizi, usiwe na miungu mingine. Hizo ndizo zilizoandikwa katika Biblia. Achana na kitabu cha katekisimu, tunafuata Biblia. Biblia anasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anataka yeye kama mume tumwamini yeye, tumtazame yeye, tumtegemee yeye, tusiwe na miungu mingine kama Babeli, kwa sababu Babeli ilikuwa na miungu mingine. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anasikia wivu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unajua Babeli ilikuwa ikichonga masanamu.
Kama vile mfalme Nebukadneza alivyokuwa akichonga masanamu. Leo hii Mungu analiambia kanisa lake, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usijifanyie masanamu ukaanza kuyabudu na kuyapigia magoti na kuyabusu na kuyaweka katika hekalu langu. Mungu amekataa kata kata. Jamani, tusimlazimishe punda kunywa maji. Mungu yeye amekataa. Wewe mwanadamu, kwa nini unaingiza masanamu ndani ya kanisa na watu unawaambia watu wasujudie na kuyaabudu na kuyatumikia na kuyapaka mafuta? Kwa nini tufanye hivyo wakati Mungu wetu wa mbinguni anasema kwamba unapotaka kuniabudu, uniabudu katika roho na kweli, katika neno lake, sio katika kupitia masanamu. Masanamu ni tabia ya Babeli. Ndio maana yule mwanamke ana jina la siri, anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kanisa linapoacha kusikiliza sauti ya Mungu, likachonga masanamu kama Babeli, ndio linaitwa kahaba hilo. Linaitwa kahaba. Wapendwa wasikilizaji wangu, Mungu anaposema katika amri yake, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Jina la Mungu ni takatifu. Tunapolitaja ovyo ovyo, pasipo mpango, pasipo heshimu, tunaingia kama vile wale watu waliomwasi Mungu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako, kwa maana Mungu aliumba mbingu kwa siku sita, lakini siku ya saba akapumzika, akaibariki, akaitakasa. Unajua Sabato si yetu sisi wanadamu, ni ya Mungu. Anasema Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu ndiye mwenye mamlaka ya siku ya Sabato, kwa sababu wewe na mimi tuliumbwa kwa mfano wake. Haleluya! Tuliumbwa kwa sura yake. Sasa Mungu kama yeye alivyopumzika siku ya saba, anatutaka na sisi tulio sura yake, tulio mfano wake, tulio watoto wake, tufanye vivyo hivyo. Na sisi tunafanya kazi kwa siku sita, lakini siku ya saba tunapumzika kama Baba yetu wa mbinguni alivyopumzika. Haleluya! Kama Baba yetu alivyopumzika. Kumbe tunaakisi tabia ya Mungu katika maisha yetu tunapotunza siku ya Sabato. Pia tunapotunza siku ya Sabato tunatambua kwamba Mungu ndiye muumbaji wetu, Mungu ndiye mwokozi wetu, Mungu ndiye mtawala, mruzuku aliyeumba. Lakini tunapokataa kuitunza Sabato, tunaungana na wale watu wa kina Darwin wanaosema dunia ilijiumba yenyewe na vitu vyote vilijitokeza vyenyewe, hakuna Mungu. Tunapokataa Sabato, kumbe Sabato inatuweka bayana kwamba sisi ni watoto wa Mungu na kwamba sisi tunakubali kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ndiyo maana juma la siku saba limetokea tangu Mungu alipomuumba Adam na Eva. Kumbe imeendelea kuwa urithi. Imeendelea kuwa urithi. Juma hili kama tulivyozungumza hata siku nyingine, ni siku ya saba, ni siku ya Jumamosi. Na ukitaka kujua vizuri, soma kitabu cha Luka 23 mstari wa 50 mpaka 54 na Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema siku ile Yesu alipokufa ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu, yaani siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na siku ya Sabato wale wanawake walipumzika kama ilivyoamriwa. Na siku ya kwanza ya juma ambayo sisi ndio tunaita Jumapili, wale wanawake walikwenda kaburini wakakuta mwili wa Yesu haupo, amefufuka, waliambiwa na malaika. Kumbe siku ya saba hakuna ubishi, hakuna ubishi, ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, ambayo imeendelea. Unajua Biblia hii imetoka Israeli. Waisraeli mpaka leo Jumamosi ndio siku ya kupumzika kwao. Maduka yote yamefungwa, kila kitu kimefungwa, kwa sababu walipokea urithi huu toka Adamu.
Kumbe sisi ambao tumepokea injili ya milele ambayo inahubiriwa kupitia neno la Mungu, na sisi lazima tutunze hiyo siku ya Sabato, kwa sababu ni siku takatifu yenye heshima ya kumtukuza Mungu wetu. Ni siku tunapokwenda kanisani kumwimbia Mungu wetu, kusikia neno lake, mahubiri mbalimbali. Ni mahala ambapo tunajifunza, tunakula chakula cha mbinguni. Haleluya. Tunashirikiana na malaika. Kipindi hicho wanakuja, wanaponya na magonjwa kwa siri siri. Kitu cha ajabu, siku ya Sabato imebarikiwa. Unapoambiwa ni siku iliyotakaswa, kweli imetakaswa na inatutakasa na sisi na madhambi yetu na makosa yetu. Ni mahala ambapo tunajifunza neno la Mungu, ni mahala tunasikia neno la Mungu, ni mahala tunamshukuru Mungu, ni mahala ambapo tunamwimbia Mungu kwa sifa na shukrani, siku ya Sabato. Sasa hiyo ni siku ambayo imeweka. Sasa nataka nikwambie, kwa sababu Babeli hawakujua, hawakutambua siku maalumu ya kumtukuza Mungu. Wenyewe Babeli walikuwa wakitukuza jua. Babeli ibada zao zilikuwa ibada za jua. Waliamini kwamba jua ndio Mungu wao. Na ndio maana Waingereza waliotawaliwa na Waroma wamesema, wanaita Sunday, siku ya jua, Jumapili. Hiyo iliingizwa na mfalme Konstantino, na ambaye ni mfalme aliyekuwa mpagani akaingia Ukristo, akaamrisha kwamba watu wapumzike siku ya Jumapili badala ya siku ya Sabato, kwa sababu Sabato ilionekana kama mila ya Kiyahudi. Akaungwa mkono na watawala wa kanisa. Akaungwa, ndio maana Biblia inasema akazini huyo kahaba mkuu, akazini pamoja na wafalme. Manake ni maridhiano, maridhiano yaliyofanyika mwaka 321 AD. Mfalme Konstantino na kiongozi anaitwa Sylvester wa dini akakubaliana kwamba tukubaliane kweli siku ya Jumapili iwe ndio siku ya ibada badala ya siku ya Jumamosi. Anguko! Anguko. Na ndio maana ndugu zangu, leo hii tumerithi hiyo Jumapili. Ukweli kabisa ni kihistoria, ni maridhiano ya mfalme Konstantino na kanisa. Na ndio maana Biblia inasema umeacha kusikiliza sauti ya Mungu inaokutaka wewe mwanadamu kutunza siku ya Sabato. Umemsikiliza mfalme Konstantino, wewe kanisa. Matokeo yake ni kwamba umeanza kuitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu umemwacha mume wako halali. Umemwacha mume wako halali ambaye ni Mungu, ni Yesu aliyekupa maagizo, aliyekupa amri, aliyekupa sabato yake. Umemwacha. Sasa unapomwacha hivyo, umekubaliana na kusikiliza sauti ya mfalme. Unajua yule mfalme na yeye alipokea mamlaka toka kwa joka ambaye ni shetani. Unajua shetani anatumia akili zetu, anatumia mawazo yetu ili kuweza kutekeleza makusudi yake. Makusudi yake. Sasa ndugu zangu wapendwa, Mungu aliyetuumba anasikia wivu. Mungu aliyetuumba anasikia wivu. Mwanadamu niliyemuumba, niliyemtengeneza, hujui Mungu alivyokuwa akikuumba wewe mwanadamu, alitumia uwezo gani? Alitumia nguvu gani? Nasema kibinadamu, mpaka wewe ukawepo. Sasa wewe uliyeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, unasikiliza sauti ya watu wengine badala ya kusikiliza sauti ya muumbaji wako. Unasikiliza sauti ya wanadamu, unasikiliza sauti ya wafalme badala ya kusikiliza sauti ya muumbaji wako, Kristo wako anayesema ukinipenda utazishika amri zangu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo 17 kinasema jina la mwanamke huyo, Ni kahaba, anasema Babeli mkuu, mama wa makahaba. Limebeba, yani kanisa hili limebeba sifa zote za Babeli. Babeli walikuwa wakiabudu jua Sunday, na lenyewe limekubali kutii sheria hiyo, ingawa linamtaja Yesu, ingawa linamtaja Yesu. Hey, ndugu zangu wapendwa, kumtaja Yesu kwa maneno, Yesu alisema si kila mtu anayeniita Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wangu. Hakuna, bali ni yule atendaye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kutii amri zake na maagizo yake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu wapendwa, angalia sasa haya ndivyo Mungu anavyoonyesha. Na nataka nikwambie ni upendo wake Mungu kutufunulia jambo hili. Kwa sababu gani? Anatufunulia hivi ili tuweze kujua bayana hila za shetani, na kama tukishatambua, kwa sababu Mungu wetu ametupa utashi, ametupa utashi, basi utashi huo utusaidie vizuri sana kukubali kutii maagizo ya Mungu kwamba huu ni uongo, kwa sababu huyu ndiye baba yetu aliyetuumba, huyu ndiye Mungu wetu aliyetuumba. Shetani wapendwa hajatuumba. Yeye anangoja kuchomwa moto apotezwe milele. Shetani hana nafasi ya maisha yetu, hana nafasi kabisa ya maisha yetu. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Ndiye Mungu huyu huyu anayetunyweshea mvua katika mashamba yetu. Haleluya, haleluya. Ndiye Mungu huyu huyu aliyetuumba. Huyu Mungu. Shetani hawezi hata kuleta mvua, hawezi. Hana bao huyo. Na yeye kwanza ameumbwa kama tulivyoumbwa sisi, ila yeye alikengeuka. Ameumbwa kama tulivyoumbwa sisi. Kumbe huyu ni mlaghai tu. Sasa sisi tumkubali Mungu wetu aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii, anayetunyeshea mvua, haleluya, anayetupatia chakula na maisha. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu Bwana ameumba wanadamu, ameumba wanadamu. Hebu naomba kila mmoja amwangalie mwenzake, uone jinsi macho yake. Angalia, angalia pua yake, midomo yake. Mwangalie, mwangalie, wala usimuonee aibu. Mwangalie, utashangaa. Uangalie yale macho. Angalia katika macho yale unaona jinsi kuna kale kananika wanaita nini, kale keusi kale. Angalia jinsi Mungu alivyoumba. Yaani ni kweli ajabu kabisa Mungu alivyotuumba kwa jinsi ya ajabu. Waafrika nywele zao nyeusi, kipilipili zimejaa, zimejaa, zimekaa vizuri, jinsi walivyoumbwa. Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu. Ukimwangalia mzungu, angalia nywele zake, unafikiri wameweka dhahabu. Yote haya ni maajabu ya uumbaji. Mungu tumheshimu jamani. Tumheshimu na kumpenda, na sheria zake na maagizo yake lazima tuzitii, hata kama tunashindwa kuzitii kwa sababu tabia shetani amepandikiza, ameondoa kiu ya kumpenda Mungu. Tumlilie Mungu, tumuombe Mungu. Baba, mimi kwa kweli roho yangu haionekani kama nzuri kama nakupenda wewe Yesu. Ninajaribu hata ninapotaka kusoma Biblia nasinzia. Nataka kwenda kanisani najisikia uchovu mkubwa sana. Yesu, nifanye nini sasa? Yesu anakuja anakusaidia kwa sababu umeomba jambo hilo, anakupa nguvu. Haleluya! Anakupa nguvu. Anasema mwanangu huyu ameelemewa. Anatuma malaika wake, Roho wake Mtakatifu anatuma kukusaidia. Lakini Mungu anapenda sana nia yetu. Anapenda sana sisi tujitoe hata katika udhaifu wetu, hata katika shida zetu, hata katika magonjwa yetu na matatizo yetu, tujitoe. Watu wengi wanasema, mwinjilisti niombee, Nataka nikwambie, ombi lako wewe mwenyewe unapopiga magoti na kumlilia Mungu, Mungu anasikia dakika hiyo hiyo, nukta hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo. Haleluya! Anakusikia kwa sababu wewe kwake ni wa thamani sana. Ana wa thamani sana. Wapendwa, ingawa tunaombeana, lakini ombi lako binafsi lina maana kubwa mbele za Mungu. Ombi lako binafsi linavunja nguvu za shetani zote. Ombi lako binafsi, kwa sababu umepiga magoti na kumlilia Mungu, Mungu anaona unyenyekevu wako. Haleluya. Haleluya. Tumpende Yesu na sheria zake na amri zake. Tumpende sana kwa sababu huyu ndiye baba yetu aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii. Haleluya. Haleluya. Tumpende sana na kufuata sheria zake na maagizo yake. Unapoona unaichukia Sabato, kwa sababu Wakristo wengine wanachukia sana Sabato, hawapendi hata kusikiliza. Nataka nikwambie, hiyo ni roho nyingine ya yule adui. Yule adui. Kwa sababu adui yeye ni mpinzani sana wa sheria za Mungu, wa maagizo ya Mungu, ni mpinzani sana. Sasa unapoona unachukia Sabato, mlilie Mungu kusema, Mungu wangu nisaidie, hili ni neno lako uliloliandika, tena ni amri. Kwa nini mimi nachukia amri hii? Kwa nini naichukia? Kwa nini siipendi? Kwa nini siifuati? Naomba Yesu unisaidie. Nataka nikwambie, unapofanya hivyo Mungu analeta malaika wake kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana. Sasa kahaba mkuu, mama wa makahaba, mama yani Babeli mkuu, mama wa makahaba ni kanisa lililoasi sheria za Mungu. Kwa ufupi kabisa, ni kanisa lililoacha neno la Mungu. Linatumia jina lakini limeacha neno la Mungu. Alafu utaona kitu cha ajabu. Mwanamke huyo ambaye anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba, hata we mwenyewe utamwangalia. Anaonyesha kwamba ni tajiri yule dada, yule kahaba. Ni tajiri sana kwa sababu katika kikombe chake, katika kikombe alichokishika ni kikombe kilichotengenezwa kwa dhahabu. Nguo zake ni za thamani sana. Nguo zake ni za thamani sana. Nguo zake, kwa sababu amevaa nguo nzuri. Amevaa nguo nzuri, ana taji nzuri, ana kila kitu kimepambwa kwa dhahabu. Kimepambwa kwa dhahabu. Sasa uangalie kanisa hili ni tajiri. Sio kwamba ni masikini, hapana. Mungu anachokizungumza ni uhalisia kwamba ameliinua limekuwa juu, lakini limemwacha Mungu, limemwasi Mungu. Ni kanisa tajiri, ni tajiri. Kama ni fedha lina fedha, kama ni majengo lina majengo, kama nini lina nini, kila kitu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji wangu, muda umekwenda, lakini nataka niwaalike watu wote kwamba tumwamini Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu na kuzitii amri zake na maagizo yake, ndio usalama wetu. Tutatoka katika Babeli, kwa sababu katika Biblia Ufunuo 18 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu anaita, ni wito mkuu. Mungu anaita watu watoke Babeli, watoke katika kanisa lililoasi, kanisa ambalo limevunja sheria za Mungu, kanisa ambalo limeacha sabato ya Mungu, kanisa ambalo linachonga masanamu, watu watoke huko, kanisa ambalo linaabudu watu waliokufa na mizimu na kuwaombea. Watu wanatakiwa kutoka huko waingie katika kanisa la kweli, kanisa la ambalo limekubali kutii sheria za Mungu na maagizo yake na sabato yake. Haleluya.
Haleluya! Ninawaalika wote wote, ndugu zangu wapendwa, tunaposikia wito huu mkuu tusimame tuweze kumwomba Mungu atusaidie kupita katika njia hii ambayo Mungu ameiandaa. Haleluya! Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa neno lako la uzima. Asante Baba kumfunua Babeli mkuu, mama wa makahaba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumetambua kanisa linapoacha sheria zako na amri zako na neno lako, basi linaingia katika uzinzi. Sasa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie sote. Hatukujua, hatukufahamu. Sasa turejeshe Baba katika neno lako, katika kweli zako na katika amri zako. Baba, kwa huruma zako fanya kanisa lako likapate kusimama na kuitukuza sabato yako takatifu ambayo wewe mwenyewe uliandika kwa mkono wako, kwa chanda chako. Baba mwema mbinguni, lete msaada wako, kwa sababu tulidanganywa na yule adui mkubwa wa haki na sheria zako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tubariki sote tuliosimama katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa falme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa falme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndio ilikuwa hitimisho la somo la anguko la Babeli sehemu ya 5. Nimepata kujua kwamba Mungu anaona wivu pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi yake. Kwa siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Anthony.
Anthony Miago.
Bila shaka watu wanaendelea kubarikiwa na kipindi hiki.
Naam.
Basi kama ilivyo kawaida yetu, tutakwenda kusoma jumbe fupi ambazo tumezipata siku ya leo. Huyu anasema kipindi kizuri kinatuelimisha Mchungaji Andrew. Mungu akutie nguvu, kazi iendelee. Ni mwinjilisti. Isaya Ndala yeye anasema niko Kazilakanda Ukerewe. Ujumbe wa leo umenigusa. Joshua anasema Mungu ni mwema, tunawapata vema kutoka Kilimanjaro. Na huyu wa mwisho Mama Nuru anasema barikiweni mtumishi wa Mungu, ninabarikiwa sana na ujumbe wako toka Karatu Mission. Anthony, wakumbushe ile namba ya kutuma jumbe zao.
Naam. Kwa mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV popote ulipo Tanzania, unaweza ukashiriki mbaraka huu wa ajabu kwa kupitia namba 0628 555097. Kwa namna hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa ushauri, maoni, lakini pia mapendekezo. Tutayafanyia kazi na kuyasoma katika kipindi kinachofuata.
Sisi hatuna la ziada. Kwa heri.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu